Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana, na Watanzania si unajua tena kitu kidogo tu anakishadadia kweli kweli. Kitu kidogo, yani kidogo sana, lakini wanakishadadia kweli kweli.
Yeah, kabisa.
Na ni baada ya jana Hamisa Mobetto kuambiwa na Rick Ross kwamba we love MISA too.
Okay.
We love MISA too. Tunakupenda Hamisa pia. Unaona, na hii hapo hivi Hamisa ilitokea ni baada ya Hamisa kuwa anaongea na CEO wa kinywaji cha Belaire.
Baya.
Sasa Kalima Story anakuja na kusema kwamba pale ex wako anavyo zidi kuwavutia business partner ambao umefanya nao kazi, maanake anamcheka Diamond kwamba naye pia kipindi fulani alishagawahi kuwa ambassador wa hiki kinywaji cha Belaire. So Kalima Story anasema kwamba business partner wake ambaye ni Rick Ross amevutiwa na Hamisa Mobetto.
Okay. Yep. Na Hamisa.
Comment za watu hapa naona ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hapa kuna kitu cha kujifunza. Wasanii wa Tanzania wajue wanapofanya vizuri watu mbalimbali, kwamba watu mbalimbali wanaona, na pia inakuwa nafasi kwao kufika mbali zaidi, na wanapoharibu watu wanaona ujinga wao pia. So mjifunze kutokana na Hamisa Mobetto, kafanya kazi yake vizuri ya wanamitindo, ndio maana hadi watu wa mbali wameweza
Wamemwona kwamba wanafuatiliwa. Kwa maana yake usijihisi kama mimi ni wa hapa hapa tu Bongo, mimi ndio maana hata Rais pia kwa shauri wasanii.
wanafuatilia. Sasa nani alitarajia Hamisa atapiga story na huyo Brett Berish?
Na yeah, si ndio hapo wamemfuatilia lini?
Dini.
Ilikuwa kwaje kwanza? Unajua
Michongo, yani tunakuja kuona tu bwana wataongea, wamejuajuanaje?
wameanzia wapi? Kwa maana yake unajikuta Hamisa halali mpambanaji, kazi zake zile mtu amsifia, wewe hii safi sana Hamisa, safi sana.
Kazi zako, yani kazi
Kwa maana yake tusimchukulie poa Hamisa bana. Si Hamisa anazidi kuchana anga.
yeah.
Anazidi kutembea.
Au hapa mwingine akaja akasema kwamba wow, yani English yako iko juu, hakuna msanii wa kike Tanzania anayeweza kumpindua, maybe watoke draw na Wema Sepetu.
Hamisa. Inaonekana Hamisa au la Simba kahusika eh?
Eh?
Mbona Hamisa sasa hivi anatirika ngeli yai zu.
Kwani wewe ulikuwa unajua Hamisa hajui Kiingereza au ulikuwa unamjua?
Alikuwa anajua kawaida kawaida yani ile.
Ulishamsikia wapi anaongea Kiingereza Hamisa?
Soga na sikia sikia tu maneno neno vile anavyotaja unaona.
Yara kuunganisha unganisha.
Nikajua tu labda kumbe Hamisa
Sasa ndio hivyo yeye anajua toka zamani, sema alikuwa haujawahi kusikia anatiririka vizuri na mzungu.
okay. Kumpata na mzungu. Kwa alikuwa anaongea tu na sisi wale sisi tu yani anaamua tu kuongea ongea tu maneno maneno tu baadhi ile short yani tu kwa Kiswahili English kile. Kwa kaamua kukutana na mzungu kama vile tu mimi ninapotaka kuja kukutana na mzungu.
Hamisa ameenda nchi nyingi nyingi.
Takei
Ameenda Turkey, ameenda Nigeria, ameenda sijui wapi, Dubai, wapi.
Nigeria.
Kote alikuwa hana mkalimani.
Alikuwa anaongea mwenyewe tu. Yeah.
Sasa kwani alikuwa anaongeaje huko jamani? Huyu mwingine akaja akasema kwamba utaishia kuwatabiri wenzio, lakini wewe mwenyewe sasa.
Nani naambiwa kale mastori?
Ataishia kuwatabiria wenzao.
Wataishia kuwatabiri wabomoke zinasonga miezi. Sawa sawa.
Huyu mwingine sasa kwamba huyo Mobetto bila makeup kumbe uwezi hata jamani. Huyu mwingine sasa kwamba Rick Ross ndo nani tena, ama ni mwimba gospel? Hata wamfahamu.
Ni nchi. Kwa kwamba Rich Forever amfahamu.
Huyu mwingine huyu hapa, maajabu ya dunia, anasema huko hii nini inaitwa Ohio.
Ohio.
Huko Ohio Marekani, mwaka 2016 polisi aliripoti wametumiwa picha na mhalifu aliyekuwa wanamtafuta. Jamaa anaitwa Donald Poole anasema aliwatumia picha polisi na kuwaomba wabadilishe picha waliokuwa wameweka kwenye mabango tofauti tofauti ya matangazo ya kumtafuta kwake, sababu ilikuwa inaonekana vibaya. Hivyo aliwatumia picha hiyo nzuri ili watu wasimuone kama ana sura mbaya. Polisi walikubali ombi lake, wakaweka picha aliyokuwa anataka, na pia wakamshukuru kwa ushirikiano aliyouonesha na kumwomba kama ikiwezekana aende kituo cha polisi chochote ili wakazungumze.
Jamaa alikuwa vizuri sana. Alikuwa vizuri sana.
Anatoa ushirikiano kwenye serikali. Kwa alikuwa anafuatia kila hatua. Asiwe ameweka picha hii. Sasa jamani, hiyo picha sio nzuri, ni mbaya. Itakuwa mchukue hii hapa. Hapa kapita zake. Ah, hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba oya, mbona hajasema kama Vunja Bei alishachomoa beti? Hajamwambia CEO wa Belea
kwamba tumeshaachana na Fred. Jamani, hata watu na mambo. Au angeulizwa vipi Diamond vipi, unasikia umezaa naye? Mbona hajaongea?
Kwa nini hajaulizwa hilo? Au kwa nini hajaongea bwana nimebahatika kuzaa na
Simba ambaye alikuwa ni ambassador.
Nimebahatika kuzaa na mmoja kati ya tajiri mkubwa ambaye anamiliki kituo cha
media kubwa hapa Bongo. Okay. Sasa wangemsema watu wanajitangaza ili iweje. Hata Rick Ross asingekuja comment chochote kabisa. Kwa maana yake anatangazia
au katika, au unajua pia katika nani yake nini ile? Nini zile taarifa zake mtu nini zinaitwaga CV.
Okay.
Eti CV
profile yake ni au
yani pale katika ile tunasema labda ile biography yake Angeweka labda yeye pia ni mzazi mwenzake na Diamond.
yake.
Unajua pia hiyo nani moja kati ya CV moja kubwa.
status Lakini ile siaga hivyo. Kwa mfano ukienda kumsearch Hamisa Mobetto, Hamisa Hassan si nani Mobeto, lazima atakuletea ile kwamba na watoto wawili ambao kazaa na nani nini. Yani kama details zake ishaga za kwenye Instagram.
Nimeandika kabisa pale
Yeah. Kwa mtoto wake si ndo kaweka pale kwamba ni mtoto ile mtoto wa Simba.
Yeye mwenyewe angeweka.
Kwani aweke wakati mtoto wa Hassan Mobeto?
Jana Diamond. Kwa sababu kwamba comment ya juu, kwamba comment ya juu kwiyo. Eti kwani hizo nywele na ndevu zinasemaje? Kwa sababu kwamba kwani Fred mwenyewe anasemaje? Kwa sababu kwamba Kalima Story, Rick Ross, kwamba ni Rick Ross, we dada wewe, Kiingereza waachie Shilole. Kwa sababu kwamba sasa hapo ndo ingekuwa kaambiwa baba fulani mameneja TV, redio mpaka wakina kuku kishingo wote wasingekalika Insta. Kwamba sasa hapo ingekuwa kaambiwa baba fulani, mameneja TV, redio mpaka wakina kuku kishingo wote pasingekalika Insta. Wana maana gani?
Kwamba angekuwa ameambiwa sasa kina Mondi sasa, yani si ndio hivyo? Angekuwa ameambiwa Mondi kwamba si ndo wanampenda labda kwamba we love si ni nini, pasinge kalika, angekuwa anamuongelea, angekuwa na isifia sifia hiyo issue labda.
Huyu mwingine akasema kwamba vipi kuhusu huo mguu? Kwa sababu kwamba au tumalize vunja, kwamba au tumuulize Vunja Bei mwenyewe anasemaje? Kwa sababu kwamba kwani Rick Ross mwenyewe anasemaje? Kwa sababu kwamba Kalima Story, niko tayari kukuoa kwa njiwa 4 na kuku 3. Just come baby, you gonna bust my medulla. E bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.